الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo wenye kufaulu katika maisha ya dunia na akhera. Tumeisoma aya au sura tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwa leo tuna maudhui inayotuambia kuwa msingi wa kwanza kati ya misingi mitatu, msingi wa kwanza kati ya misingi mitatu ambayo mtu anapasa kuijua na kujifunza. Kwa hivyo tutazungumzia msingi wa kwanza katika misingi mitatu. Al-asl, mara nyingi huwa tunayazungumzia haya masala au mashekhe tofauti wanazungumzia al-usulu thalatha, misingi mitatu. Kwa hivyo sisi tunaangalia wa kwanza kati ya hii mitatu, lakini pia watatuanze alivyoanza mwenye kitabu kama hiki cha al-usulu thalatha. Asema: i'lam rahimakallah, jua Mwenyezi Mungu akurehemu wewe, annahu yajibu alaina taalluma arba'a masail, ya kuwa ni wajibu juu yetu kujifunza masala manne. Al-awwal, la kwanza katika hayo, al-ilm, ni elimu. Wa huwa, nayo, maarifatullah, ni kumjua Mwenyezi Mungu, wa maarifatu nabiyih, na kumjua mtume wake, wa maarifatu dini lislam bil adilla, na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Sasa katika haya masala manne tumetaja moja ambalo limetutolea maarifi thalatha. Alilm, elimu ikatutolea maarifi thalatha, ilmu tatu ambazo pia lazima tuzijue, au misingi mitatu: kumjua Mungu, kumjua mtume na kujua dini ya Kiislamu kwa dalili. Katika haya masala manne, la pili baada ya kusema al-ula al-aula al-ilm, la pili ikawa ni nini? Al-amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo ilmu. La tatu ikawa ni ad-da'watu ilayhi, ni kulingania Kwa hiyo elimu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nne ikawa as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya udhia ndani yake, kwa sababu dawa haina mchezo. Sasa turudi katika haya matatu ambayo yamepatikana katika al-ilm, elimu. Na ilmu iliyokusudiwa al-ilmu shar'i, ilmu ya kisheria ambayo ni maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi sisi ili tumuabudu Mwenyezi Mungu ni mpaka tumjue Mungu ni nani Mungu, tumjue ni nani Mungu. Sio twasema twamwabudu kumbe siye tunayemwabudu, twamwabudu kumbe sivyo anavyoabudiwa. Kwa hivyo maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakikana watu wamsome Mungu. Na ndipo ukaona katika haya tumetangulia kuisoma Suratul Asr ambayo Mwenyezi Mungu asema wal asr. Na vile vile muallif wa risala hii ameileta hii sura wal asr, na hapa kwa zama. Na pale wanaviona metafsiri wal asr, na hapa kwa ulimwengu. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Ameleta taukid Allah kubainisha na kujulisha wanadamu kuwa wako katika hasara. Thumma istathna Allah, kisha Mwenyezi Mungu akaleta istithna, adatul istithna katika aya hii akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wanadamu ambao wameamini. Kwa hivyo ina maana mwanadamu yuko katika hasara, lakini twamvua mbali huyo mwanadamu ambaye ameamini hayuko katika hasara. Asema nini Mwenyezi Mungu? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, na akafanya matendo mema. Hapana budi ikiwa umeamini, kuamini amini kwa kumjua yule anayepaswa kuaminiwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amilu salihat, na akafanya matendo mema. Pia ni maarifa, hufanyi tu ukifanya ukidhania ni mema, fanya kwa kuyajua kuwa ni mema, yasome mema ili uyaweze kufanya kivyema. Wa amilu salihat watawasau bilhaq, wakahusiana kutenda ya haki ambayo ni kuhusiana kidini, ni kuhusiana kufanya kheri, ni kuhusiana kumwabudu Mungu, ni kuhusiana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusiana kuacha maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri wakati ambapo wako katika maisha haya ya kuwa kuna kuambiana na kuna kuwaelekea wale wanaowaambia. Kwa hivyo hapana budi wanaoelekeza watu wawe na subira, na wale wenye kuelekezwa pia wawe na subira, kwa sababu watakuja kuambiwa maneno ya kuwatoa katika hali walioizoea, hali iliyokuwa nzito, watakuwa wasikia dhiki, wasubiri ili waliache lile jambo. Na hao wenye kulingania wasubiri, kwa sababu unaowalingania usione kwamba utapata barabara mteremko. Kuna vizingiti, kuna maudhi. Nani kaudhiwa mfano wa Nuh alayhi salam?
Waja kuzungumza na watu kuwalingania katika njia ya haki na kuwatoa katika upotevu, ukiwajia watu watia vidole vya mashikio hawataki kusikiliza, wajifunika nyuso ili hata wasione sura zako. Ni maudhi ya kiasi gani? Wewe waonaje uingie hapa msikitini tu, kila uendaye kumsalimia azungusha uso, hataki kuangalia, hakuna asemaye na wewe. Waweza kusema siswali tena msikiti wa Tauba mimi. Sasa Nuhu kapata hali kama hii, fasabara, akalisubiria, na wale maduati wasubiri katika kulingania, na walinganiwa wawe na subira. Kwa hivyo waumini wawe katika hali hii. Sasa vile vile Imamu Bukhari kaleta mlango, ametaja huyu mwanachuoni hapa ya kuwa qala al-Bukhari, amesema Imamu Bukhari rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu taala aliyetukuka. Na hii kwa Bukhari iko katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 45. Utapata haya maneno na utapata hii kauli alivyotaja akiutaja huu mlango. Babu al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, mlango ambao unazungumzia elimu kwanza kabla ya kusema, kabla ya kufanya. Kwa hivyo kabla hujasema jua unachokisema, kabla hujatenda jua unachokitenda. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa kauli yake tukufu kama alivyosema Bukhari, wadalilu, na dalili ya kuonyesha ya kuwa huu mlango nimetaja kuwa bab al-ilm qabla al-qawl wal-amal, mlango unaozungumzia jua kwanza kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Dalili ya mimi kusema hivyo au kuwe hivyo ni kwamba Mungu amesema, qauluhu ta'ala, ni neno lake aliyetukuka, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua ya kuwa hapana mola isipokuwa Allah, wastaghfir li dhanbika, na uombe msamaha kwa dhambi zako. Kwa hivyo tayari Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwanza, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Idha kana Allah subhanahu wa ta'ala qala linabiyihi hadha fahadha alqawl la yakunu linabiyi sallallahu alayhi wasallam wahdah, haliwi neno hili ni la mtume peke yake, lahu wa li ummatihi, ni lake yeye mtume na ummati wake na walimwengu wote walio katika ulimwengu. Ni wajibu wamjue Allah, wajue katika ulimwengu hakuna kengine kinachopasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam. Bukhari asema dalili ya kuweka huu mlango mimi kutaja hivi ni neno la Mungu kusema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Asema fabadaa bililmi, akaanza kwa elimu, kabla alqawli wal amal, kabla ya kusema na kutenda. Kwa hivyo lazima tuanze na elimu ya kumjua Mungu ikiwa tunataka kumwabudu Mungu kweli. Tumsome Mungu, tumjue Mungu ataka nini na Mungu ni nani. Sasa vile vile utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakikana kujulikana biayatihi. Ameweka dalili ili umjue, sio ambaye umjue Mungu tena sema ni kumjua vipi?
Jua ana alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, ana dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala, ndizo ambazo zitakuonyesha kuwa yeye ni Allah anayestahiki kufanyiwa hivi na hivi. Mjue kwa dalili zake, mjue kwa alama zake. Fa in qila lak, asema muallif, ikiwa kutasemwa kuambiwa wewe, bima arafta rabbak, umemjuaje? Kwa kitu gani umemjua Bwana wako? Umemjuaje? Wewe wasema wamwabudu, umemjuaje mpaka ukamwabudu? Akwambia sema hivi, araftuhu, nimemjua yeye, biayatihi, kwa alama zake, wa makhluqatihi, na kwa viumbe vyake alivyoviumba vilivyomo katika ulimwengu unavyoviona na vingine huvioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Biayatihi wa makhluqatihi. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah ambaye inakuletea wewe ikiwa ni mwenye fahamu ya kutaka kumjua kweli Allah, akwambia huyu mwanachuoni, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake, al-laili wan-nahar, ni usiku na mchana. Man yamliku hadha, ni nani aliyemiliki usiku na mchana? Na ni nani anayeweza kuuzuia usiku na mchana? Hakuna isipokuwa yeye. Kwa hivyo maadamu umeukuta upo waendelea, haujauona kukoma, jua kuna mwenye kuupeleka huo usiku, kuna mwenye kuuleta na mwenye kuuondosha. Hii ni alama ikae katika akili yako kwamba kuna Mungu ndiye amekuwekea alama hii ili wewe ufaidike kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alama ya kukupa maarifa ya kuwa kuna Mungu. Min ayatihi bi ayatihi wa makhluqatihi, kwa aya zake, alama zake na viumbe vyake. Miongoni mwa alama zake ni usiku na mchana. Washamsu wal qamar, na jua na mwezi ni alama Allah ameziweka ili pia ufahamu. Twapata mwangaza, laja likaondoka, mwezi waja ukaondoka, hakuna ambaye pengine anaulipia mwezi kama ule au anaugharamikia, hakuna. Twaona linakuja likitoka, latoka likitwa, mwezi watoka ukitwa, hakuna gharama yoyote tunayotoa kufanya ule mwezi uendelee kuwa hivyo au lile jua liendelee kuwa hivyo. Kwa hivyo hii haitoshi kutufanya sisi twalazimika kujua kwamba kuna Mungu. Yatosha kuwa ni dalili ya kujua kwamba kuna Mungu. Kitu kama hiki kinakwenda kikirudi, kinakwenda kikirudi, hatuwezi kukizuia kisiende tena, hatuwezi kukizuia kisije tena. Kiko katika uwezo wa nani? Mwenyezi Mungu. Hiyo ni alama. Wa min makhluqatihi, na miongoni mwa viumbe vyake vikubwa vinavyokupa dalili kukujulisha wewe umjue Mwenyezi Mungu, akwambia as-samawatu sab wal ardhuna sab, ni mbingu saba na ardhi saba, ambapo twajua mbingu ni jengo, kweli ni jengo na sisi hujenga. Je, tumefikia kufikia kiwango kidogo, hata ikiwa ni robo, kufanana na jengo la mbingu? Hatujafikia na wala hatutafikia. Basi ikiwa hatujafikia, Na wala hatutafikia, ni kwamba tukubali huyu ni Mungu ndiye aliyefanya hili. Dalili ya kukuonyesha hatujafikia wala hatutofikia, la kwanza ni kwamba ameiumba ikiwa iko juu, haina pila yoyote, haikushikwa na nguzo yoyote kutoka Allah aiumbe. Sisi hatupo mpaka tumekuja, ipo. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna muweza, twafaa tumjue. Isitoshe, Mwenyezi Mungu kutoka aiumbe haina kraki yoyote wala haitopatikana mpaka siku atakapoamua sasa ataka kuipasua pasua. Sasa hili ni dalili pia ya kutuonyesha sisi kuwa ni Mungu atakikana ajulikane, kwa sababu sisi nasi hujenga, lakini hatujawahi kujenga kukakosa kutoka kraki katika jengo letu. Nani aliyejenga kusitoke ufa? Hakuna. Isitoshe, kwanzia lijengwe jengo lile halijachakaa. Ni jengo gani lililojengwa zamani likawa mpaka leo liko bila ya kuchakaa? Wajengao mahodari wa kujenga, pengine atakwambia jengo hili litadumu miaka 100, wengine atakwambia litadumu miaka 500, wengine atakwambia litadumu miaka 1000, lakini hawajaweza kufikia. Twajua hesabu kuanzia ilipoumbwa mbingu mpaka leo ni lini? Hatujui, hatujui kabisa. Na mbona haijachakaa mpaka leo? Lini tunaweza kusema kwamba mbingu ilichafuka ikahitaji kusafishwa? Sisi hutia matiles tukaweka na vioo sijui na nini, lakini ikifikia wiki, ikifikia mwezi, lazima tukukute kumechafuka. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakikana sisi tumjue. Tusome aya moja ili tuhatimishe khutba yetu, kwa sababu maarifatullah ni jambo ambalo limekuja kwa upana sana, na mtu akipeleleza atakubali moja kwa moja kwamba kuna Mungu na fani mjue vipi. Tumesema mbingu saba na ardhi saba ambazo zipo. Iangalieni hii tu tunayoishi, twapigania, kila mmoja ataka kumiliki mipande mipande mipande. Waliimaliza lini wanadamu ardhi? Pamoja na kumiliki kwao, huyo sijui ana ekari 1000, huyo ekari 2000, na tuko wengi katika dunia, lakini mastata'na, hatukuweza kabisa an numlika kulla, kuimiliki ardhi yote hatujaweza na wala hatutoweza. Kingine cha ajabu, iangalieni ardhi hii aliyoiumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hujidai ni wengi, lakini tumeweza kumaliza chakula kinachotoka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Isitoshe, kumezaliwa wakafa, kumezaliwa wakafa. Wamastata'na an namla ardhahu, hatujaweza kuijaza ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na atakikana kujulikana kisawasawa. Aya ndiyo hii twaisoma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadalilu qawluhu Ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu ni usiku na mchana. Washamsu wal-qamar, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi, musisujudie jua kwa kuwa umeliona ni kubwa limetoa mwangaza ulimwengu mzima, pengine mkaona ni kubwa mno, ndiye Mungu. Ibrahimu alitufunza hapa sisi, alipoangalia nyota akasema huyu ndiye bwana wangu, lakini kwa maangalizi ya busara ya kumjua Mwenyezi Mungu, falamma afala, ilipoondoka alisema la uhibbu.
Afilin, sipendi chenye kuondoka. Rabbi daim, Bwana wangu yuko daima, haondoki. Hiki kimeondoka. Vile vile mwezi ikawa ni hivyo hivyo, na vile vile jua pamoja na ukubwa wake, akasema hadha akbar, ni kubwa hili, lakini lilipokutwa nalo sema basi hapana, hivi vitu nilivyovitaja vitatu, Ibrahimu asema ndiyo dalili ya zilizonionyesha mimi kuwa kuna Mungu. Sasa na viacha, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, naelekeza mwelekeo wangu kwa Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Sasa unapoangalia jua, liangalie kwa jicho la busara, litakupa mwelekezo ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia nyota, angalia mwezi, angalia makhlukati nyingi, bora uangalie na iwe kusudio lako, turidu an taarifa rabbak, wataka kumjua Mola wako, basi hivi vyatosha kukuelekeza kwa Mola wako, na viko vingi. Sasa hapa Mungu akatuambia la tasjudu lishams, musisujudie jua. Ina maana hilo jua liacheni, si Mungu. Si tayari atuonyesha, si tayari atupa maarifa. La tasjudu lishams wala lilqamar, wala musisujudie mwezi. Pia atupa maarifa kuwa jua, mwezi, hizi ni makhluqat. Wasjudu, na mumsujudie lillahi alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqahunna, ameviumba hivyo. Alipokwambia khalaqahunna ilman, hiyo ni elimu amekupa, anna Allaha huwa alkhaliq, kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni nani? Muumba. Falkhaliqu huwa almabudu, mwenye kuumba yeye ndiye mwenye kuabudiwa. Falaysa almakhluq walaysa almakhluq, sio aliyeumba fa kuabudiwa. Kwa hivyo la tasjudu lishams, musisujudie jua, wala lilqamar, wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Mwenyezi Mungu aloviumba hivyo. Sasa Mungu amekwambia ameviumba hivyo vikubwa, wewe mdogo pia waingia katika kundi la makhluqina. Anta washams walqamar yanbaghi lakum an ta'budu rabbakum khaliqakum, yafaa nyote jua, mwezi na vinginevyo vimuabudu Bwana wenu ambaye ni muumba wenu. Twamwomba Mwenyezi Mungu atupe elimu ya kumjua yeye, tumwabudu ipasavyo. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe maarifa ya kumjua yeye ili tuifikishe tauhidi kisawasawa, tuwe na tauhidi, kwa sababu ukikosa kumjua Mungu ndipo pale utakapokuona kwamba hiki nacho ni msaada wa Mungu, kinamsaidia Mungu katika mambo fulani. La, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye peke yake anayepasa kuabudiwa, hana mshirika wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara